Wanjiru is the best. She's also called Wanjiru, the poet, or Wanjiru Wa Marebeta.
She is the best poet of her age in Kenya. She sings her poem in English, Kikuyu and Kiswahili. She is very available on TikTok.
Kwa majina ni Grace Wanjiru na mimi ni poet na niko na poem. From Deacon to Pastor. Hiyo ndio title ya leo, ama a seat was sat to be a day, ama vile tumezoea Saturday. Mwenyezi Mungu ametujalisha kuungana hapa katika Assemblies of Christ kwa kuwa ni siku muhimu kwake Pastor Kamau. Yes, anakuwa pastor. You nailed it. Leo nina swali. Kama vile Biblia hutuambia kuwa Mungu ndiye mzabibu wa kweli, Yesu mpalilizi. Je, tunda ni nani? Ndugu yangu na dada yangu, tunda ni mimi na wewe. Tunda ni Pastor Kamau. Tumwombeeni na ili Yesu apalilie mzabibu wa kweli na ili tupate matunda matamu mengi kama Pastor Kamau. Tunda, tunda tamu la kiroho. Milimani na mabondeni nitafanya kazi ya Bwana. Milimani na mabondeni nitafanya kazi ya Bwana. Ninaomba hii iwe mojawapo ya kiapo ambayo umeapa, kwa kuwa milima na mabonde ni mingi kwa njia mbalimbali, iwe adui, iwe cheo au mitego ya yule mwovu. Simama imara na useme, milimani na mabondeni, kazi ya Bwana nitafanya. Tunda, tunda tamu la kiroho. Pastor Kamau, Mungu amekubariki na kipawa cha maombi. Usichoke kama tai angani. Tunakuhitaji. Ujue kuwa isingelikuwa ni ulezi wake Bishop Njau wa kiroho, ungelikuwa hapa. Kama vile David aliovercome Goliath. Amini na ili uovercome Goliath wa maisha na wa kiroho. Tunda, tunda tamu la kiroho. Narudia tena, tunda, tunda tamu la kiroho. Niko TikTok Wanjiru Wa Marebeta na it's now available on YouTube pia hivyo Wanjiru Wa Marebeta.